Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahali zake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa. Hii si kwa ujanja wetu na wala si kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote nimekuwa nikinena hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa kwetu sisi. Hivyo basi tunao wajibu wa kuishukuru neema hii japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, maisha ni uwanja mpana wa vita. Maisha hayahitaji lele mama. Maisha ni kama vile msafiri anayesafiri kwa kutumia kipando. Yaani wewe unaishi katika dunia hii ni kama vile msafiri anayesafiri kwa kutumia kipando, ambapo katika safari yake hukumbana na mambo mengi, matatizo mengi, na miongoni mwa hayo matatizo anayokumbana nayo yako ya bahati mbaya na yako ya makusudi. Katika safari ya maisha kila mmoja anatakiwa afahamu kuna milima na mabonde, lakini pia kuna makorongo ambapo unatakiwa kupambana ili uweze kufikia malengo yako. Lakini kama utachukulia lele mama, hauwezi kufikia malengo. Na katika maisha haya siku zote utajikuta unakwenda mbio ili uweze kukamilisha malengo yako, lakini fahamu ya kwamba wapo watakao kuendea mbio vile vile, tena watakwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa ajili ya kukwamisha malengo yako. Wakati wewe ukiwa unafurahia matunda ya maisha yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, basi jua wapo watu wanachukizwa na hilo la wewe kufurahia matunda yako, na watafanya kila njia kwa ajili ya kuvuruga furaha yako. Ikiwa wewe umeghafilika na watu wabaya katika ulimwengu huu, Na umelala ule usingizi ambao sisi tunauita naumatul ghafil, usingizi wa kughafilika, basi tambua kuwa walimwengu hawajalala na wala hawajaghafilika na wewe. Maana kuna baadhi ya watu wameghafilika kabisa, hawajui kinachoendelea katika dunia hii. Basi jua wapo watu wabaya dhidi yako wewe, hawajalala, hawajaghafilika, kila siku wanaitisha makongamano na kukaa na kujadili namna gani wafanye kwa ajili ya kuharibu afya yako, namna gani wafanye kwa ajili ya kuharibu maisha yako kwa ujumla. Wako tayari kukufikiria kila siku masaa 24 wafanye nini kwa ajili ya kuvuruga maisha yako. Basi tambua kuwa mtu mbaya katika dunia hii ni kama vile muindaji anayekwenda porini. Mtu mbaya. Na tunaposema mtu mbaya, inawezekana akawa ni mchawi au akawa ni shetani wa kijini au mtu mwenye husuda. Sasa anafananishwa na kama muindaji ambaye anakwenda porini, mwindaji mwenye maarifa ya kuwinda, lakini vile vile ana experience na ana shabaha ya kuweza kuwinda mnyama. Ndio mtu mbaya alivyo. Na wewe unayetafutwa ni kama vile mnyama aliyewekwa kwenye target. Mnyama kaishawekwa kwenye target, kilichobakia ni yule mwindaji kuachia risasi. Tunaambiwa kama haukuenda kulia au kwenda kushoto, kama haukuyumba kulia au kuyumba kushoto, ikiachiwa ile risasi lazima ikupate. Hivi ndivyo ilivyo baina ya mtu mbaya na wewe ambaye unapambana ili kuweza kufikia malengo yako katika dunia hii. Sasa usia wangu wa leo, kabla sijasema lile ninalotaka kulisema, jamani, maisha sio lele mama. Kulala si mpaka mtu uende nyumbani kwako nyakati za usiku, uweke ubavu kwenye kitanda chako, kisha akili kutoke, ulale ukorome. Mtu anaweza kuhesabika kuwa amelala japokuwa yuko macho. Na usingizi ninaokusudia hapa ni usingizi wa kughafilika. Hutakiwi kughafilika. Masaa 24 wewe unatakiwa uwe ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza akuondoshee mabalaa, lakini pia akufikishe kwenye malengo yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam 24 saa, masaa 24 yeye alikuwa yuko kwenye dhikri. Lakini jambo la kushangaza leo watu wanashindwa kuja kwenye kikao hiki, na ili hali kwa wiki tuna siku tatu tu. Na wengine hudogesha masala hayo ya dua, huyadogesha, huona kwamba ni masala ya kawaida, lakini yana msaada mkubwa sana kukufanya wewe uweze kufikia malengo, lakini yana msaada mkubwa sana kukuepusha na yale wanayokutendea watu wabaya. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe juu ya hili, tusemeni amin.
Amin.
Lakini pia ukija mahala hapa unatakiwa uitengeneze nafsi yako, uwe na kitu kinachoitwa khushui. Nini maana ya khushui? Unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mnyenyekevu kwa Allah, Allah atakupa lile unalolitaka. Lakini kama unakuja hapa fikra zako ziko nje na hauamini hili unalolifanya hapa, wallahi siku zote utakuwa ni mtu wa kusagalami mpaka visigino vitakuisha, hutopata lile unalolitarajia. Kwa hiyo tuamke kutoka katika usingizi wa kughafilika, tuwe makini, tuwe active kama ambavyo watu wabaya walivyo active katika kutuendea mbio na kutaka kuharibu majambo yetu. Ndugu zangu, kabla sijaeleza dua ya leo, ambayo dua hii imehusisha takriban vitu vinne. Kitu cha kwanza ni maziwa. Na kwa nini maziwa?
Nilitoa kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Israi na Miiraji, alifika wakati akawekewa vitu vitatu, akaambiwa achague kimoja. Aliwekewa maji, akawekewa pombe, kisha akawekewa maziwa, akaambiwa chagua kimojawapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Fasawabahu Jibrilu alayhi salam, Jibril akamwambia umepatia. Tena neno ambalo kalitumia Jibrili kumwambia Mtume, alimwambia ikhtarta alfitrata, umechagua umbile, yani maziwa yanaitwa ni umbo. Akamwambia law ikhtarta almaa, lau ungechagua maji, la ghariqati ummatuka, umati wako wangeghiriki kwa maji. Na lau ungechagua pombe, la ghawati ummatuka, umati wako wote ungepotea, wangekuwa ni watu walevi. Kwa hiyo akamwambia umechagua kitu kizuri. Mahalu shahidi, aliambiwa amechagua umbile, maziwa ni umbo. Ndio maana utaona mtoto anapozaliwa chakula chake cha mwanzo anachotakiwa kula ni nini? Ni maziwa. Maziwa yana siri nyingi nzito katika kutatua shida za wanadamu, na ndio maana utaona kuna dawa nyingi zinatumika na maziwa. Kwa hiyo dua ya leo itahusisha maziwa, na maziwa tuliwaambia watu waje nayo siku ya Ijumaa. Yule ambaye hakuja na maziwa siku ya Ijumaa tutamuelekeza baada ya dua ya leo atakwenda vipi kuyatumia, hata kama atayaandaa leo itafaa tu. Lakini kitu cha pili kitakachohusika katika dua yetu ya leo ni mnyaa. Na nyinyi wenyewe mmekusha tembea tembea huko na mmekwishaona namna unavyotumika mnyaa. Mnyaa unatumika katika kuzingua. Unaweza ukautumia kuuzingua mwili, mwili uliorogwa, mwili wenye mashetani, mwili wenye vifungo, mwili wenye nuksi, mwili wenye gundu, mwili wenye mikosi. Kuna baadhi ya watu miili yao ni mizito kweli kweli. Mwili unakuwa mzito katika ndoa, mzito katika biashara, mzito katika mali, yani mambo yanakuwa slowly, taratibu sana. Kuna baadhi ya miili inahitaji kuzinguliwa. Kwa hiyo malighafi ya mnyaa huwa inatumika kuwazingua watu kutokana na sihiri, kutokana na mashetani, hasadi pamoja na vijicho. Huu mnyaa huu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu katika dawa zao huwa hawaachi mnyaa. Nilisema wale waliowahi kupiga nyungu sehemu tofauti tofauti, utaona katika majani yanayowekwa mnyaa pia unawekwa. Mnyaa unaweza ukatumika kumwogesha mtu na dawa na kukaonekana baadhi ya bakora alizochapwa katika mwili wake. Lakini pia mnyaa unaweza ukautumia ikawa ni sababu ya kuonekanwa chale ulizochanjwa. Mnyaa unaweza ukautumia ikawa ni sababu ya kuiona mihuri ya kichawi. Huu mnyaa ni miongoni mwa vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kwa ajili yetu sisi. Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'ani, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu anaposema bila shaka ni yeye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo katika ardhi, miongoni mwa vilivyoumbwa kwa ajili yetu na Allah ni huu mnyaa, na wenyewe utahusika katika dua ya leo. Na kitu cha tatu kitakachohusika katika dua ya leo ni kombe tulilolitoa siku ya Ijumaa, ambapo nilitoa maelekezo, ukilipata lile kombe nenda kachume mnyaa wako, tumbukiza kwenye lile kombe, kisha funga vizuri, halafu kombe hilo utakuja nalo leo. Kwa hiyo kitu cha pili kinachohusika kwenye dua yetu ya leo ni kombe, na nikaeleza kwenye kombe hilo zimeandikwa ayatul Qur'an, aya za Qur'an, na nyinyi wenyewe munajua Qur'ani inavyofanya kazi. Wewe ukiambiwa chukua kombe, chukua. Yaani ni bora ukose dawa lakini upate kombe, kwa sababu ile ni Qur'ani, na Qur'ani haina figisu figisu.
Tunaambiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yujawizuhunna barrun wala fajiru, hayavukwi na mwema wala muovu, hayana figisu figisu. La yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hayakaliwi na batili mbele wala nyuma. Na uchawi ni batil, mashetani wa kijini ni batil, hasadi ni batil, vijicho ni batil. Kwa hiyo maneno ya Allah hayakaliwi na batili, iwe ni mbele wala nyuma, hayana figisu figisu. Kwa hiyo ukiambiwa chukua kombe, wala usinyong'onyee, usinyongeke kusema leo tumeandaliwa kombe badala ya dawa. Hii ni Qur'ani. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu, anasema tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu, ni ufumbuzi wa kila jambo, ni utatuzi wa kila shida. Hivi ndivyo inavyofanya kazi Qur'an. Mpaka siku moja mwana wa chuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alikuwa akiifuatilia aya hii. Mwenyezi Mungu aliposema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau tungeiteremsha hii Qur'ani kwenye mlima, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah. Mwana wa chuoni huu alipokuwa akifuatilia aya hii, baada ya hapo akazungumza maneno akasema, man lam yakfihi alqur'anu fala kafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha basi huyo hawezi kutoshelezwa na Allah. Yani Allah hana shida ya kukutosheleza wewe kama huna imani ya kwamba Qur'ani inaweza kukutosheleza. Kisha akasema, wa man lam yashfihi fala shafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kuponyesha basi mtu huyo hawezi kuponyeshwa na Allah. Allah hana haja ya kumponyesha, maadhali imani yake haiko hivyo. Kisha akasema, kaifa tuqawimu kalama rabbil ardi, kaifa tuqawimu aladwa'u kalama rabbil ardi wasamaa, hivi maradhi na matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Allah? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande, au ala al-ardhi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Jawabu, matatizo na maradhi hayawezi kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi maneno haya huwa yanaandikwa kwa zaafarani, mchanganyiko na miski na majiwardi, ndilo kombe huwa tunakupatieni. Ndio maana nikasema dua ya leo pia ni muhimu kupata kombe hilo, na wale ambao walikuja Ijumaa wakapata, tuliwaelekeza watatumbukiza mnyaa humo, kisha watafunga zile chupa. Ule mnyaa unapata nguvu maradufu kwa sababu ya yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mponyaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la mwisho ambalo litahusika na dua yetu ya leo ni dawa, ambayo hii dawa sasa ukifika nyumbani itie kwenye maji. Kama unataka kuoga, weka maji kwenye chombo maalum cha kuogea, kisha weka hiyo dawa, halafu itikise, ipige pige kwa mkono ipate kutoa povu. Ikishatoa povu, mimina ile kombe, kisha weka na maziwa. Nuia lile unalotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutekelezee kwa siri iliyomo kwenye dawa hiyo, na kwa siri aliyoiweka kwenye malighafi ya maziwa na mnyaa pamoja na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha koga mwili mzima. Unaweza pia ukafanya hivyo ukadekia kwenye sehemu yako ya biashara, au unaweza ukadeki nyumbani kwako. Lakini pia kombe hilo unaruhusiwa kunywa hata baada ya kuwa umetumbukiza ule mnyaa, kwa sababu ndiyo inakwenda kubatili sihiri, inakwenda kufukuza mashetani, inakwenda kuondosha hasadi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huo ndio muundo wa dua yetu ya leo. Nilipendelea nitoe utangulizi huo. Ndugu zangu, tarehe 8 mwezi wa 10, Allah akitupa uhai, manake ukinyimwa uhai huko ni mbali sana, na sisi pumzi iko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha asbahta fala tantadhir masaa, ukiamka asubuhi usingoje jioni, huwezi kujua hiyo jioni utafika. Wa idha amsaita fala tantadhir sabaha, lakini ukifika jioni usingoje tena asubuhi, kwa sababu asubuhi ni mbali, iko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uhai mwezi wa 10 si mbali, lakini kwa wale ambao Allah atakuwa amewapa mitihani mbalimbali tofauti tofauti, kule ni mbali sana. Tunakusudia tarehe 8 mwezi wa 10 kusoma kisomo kinachoitwa Ahlul Badri. Watu wengi hawajui maana ya Ahlul Badri, mpaka kuna baadhi ya watu wanadhani Ahlul Badri ni ushirikina. Kuna baadhi ya watu hudhania hivyo. Sasa kabla sijaelezea kwa mukhtasari ule muundo wa Ahlul Badri, Ahlul Badri ni nini? Kwanza, Ahlul Badri ni wale maswahaba 313 walioshiriki vita vya Badri ambavyo vilikuwa ndio vita vya mwanzo kupiganwa katika Uislamu. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhani tunaposoma Ahlul Badri tunawaomba hao, na ili hali wamekufa na wao wanatarajia rehma za Allah kutoka kwa Allah. Tena wakati mwingine wanaweza wakataraji sisi tuwaombee, kwa sababu maiti hawezi kujifanyia lolote isipokuwa hufanyiwa. Sasa kuna wengine hudhani kwamba sisi tunawaomba hao waliokufa katika vita vya Badri au walioshiriki vita vya Badri. Sivyo. Sisi walioshiriki vita vya Badri tunawapenda, tunatambua thamani yao, tunatambua mchango wao katika dini hii. Sasa kile kitendo cha kuwapenda na kuthamini mchango wao katika dini hii, min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ni miongoni mwa matendo mema ambayo inafaa Muislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hayo matendo mema. Ukishawapenda waliopigana vita vya Badri, ukishawathamini, ukishatambua mchango wao, tayari wewe umefanya a'mala saliha, matendo mema. Na hili swala la kujikurubisha kwa Allah kupitia matendo mema liliwahi kufanyika katika kile kisa cha watu wa pangoni. Walikuwa na safari zao, ukafika usiku, wakaona tukiendelea na safari tutaliwa na simba, lazima tupate mahala tukajikinge ili tuweze kustirika na usiku huu. Wakaenda kwenye pango, wakaingia ndani ya pango. Walipoingia pangoni, likaporomoka jiwe kubwa sana, likaziba pale kwenye mlango wa pango. Hawawezi kutoka. Wanatoka vipi? Maana jiwe kubwa kweli kweli. Nyinyi mnaishi Mwanza, mnajua wakati mwingine majabali yalivyo makubwa. Walikuwa watatu, wakaambizana kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa tendo lake jema ambalo amewahi kulifanya katika maisha yake. Hilo ndio linaweza likatusaidia sisi tukatoka hapa. Mmoja akasema, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili ambao walifika uzeeni, ikawa mimi siwapi chakula familia yangu, hata watumwa wangu siwapi chakula, lazima kwanza wazazi wangu waanze kula. Na hii ni tofauti na leo, mtu hana habari na wazazi wake. Leo anakula, analala vizuri, anatimiza mahitaji yake yote, mzazi wake analala na njaa. Hii ni dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine watu hawafanikiwi kwa sababu ya kuwadharau wazazi, kutokuwatendea ihsani wazazi. Utaomba sana dua kama mzazi wako ananungunika, dua yako haiwezi kukubaliwa. Na hapa nachukua fursa kukutakeni, rekebisheni hilo. Kwa hiyo mmoja akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nina wazazi wawili, sikubali mke wangu, watoto wangu, wafanyakazi wangu wale chakula mpaka niwape wao. Siku moja nikaenda kwenye shughuli zangu huko, nikachelewa kurudi kuwapa chakula wazazi wangu. Nimerudi nikawakuta wazazi wangu wamelala.
Kuwaamsha naogopa, na kuwaacha waendelee kulala na njaa, roho hainipi, chakula nimekishika mkononi. Basi nilisimama hivyo usiku kucha, watoto wangu wanalia kwa njaa, naogopa kuwapa watoto wangu chakula kabla ya wazazi wangu, mpaka wazazi wangu walipoamka nikawapa chakula. Ya Rabbi, sikulifanya hili isipokuwa kwa kutafuta radhi zako. Ikiwa nililifanya hili kwa kutafuta radhi zako, ninakuomba Mola wangu ninusuru kutokana na balaa hili. Lile jiwe likasogea kidogo, likaachia mwanya, lakini ule uwazi ukawa hauruhusu mtu kupita. Mwingine naye akasema, mimi nilikuwa na mtoto wa shangazi yangu, nilikuwa ninampenda sana, niliwahi kumtaka akanikatalia. Ukafika wakati wa njaa, familia ya shangazi yangu walikuwa hawana maisha mazuri, walikuwa ni mafakiri, ikabidi lazima waje kuomba kwangu mimi dirhamu 100. Nikampa masharti yule mtoto wa shangazi yangu, mimi nitakupa, lakini na mimi nataka unikubalie ombi langu nililokuomba la kutaka kufanya jimai pamoja na yeye. Sasa binti huyu ana shida, akasema haina shida basi. Wamekwenda faragha, tunaambiwa hadithi sahihi, huyu bwana alipotaka kukurubia kutaka kufanya kile kitendo, yule binti akamwambia, la tafudhu alkhatima illa bihaqiha, usivae pete ila kwa haki yake. Unataka kufanya uzinifu. Pale pale yule kijana akaingiwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akajitoa mahala pale na akamuachia zile pesa yule mwanamke. Sasa ya Rabbi, ikiwa nililifanya hili kwa kuogopa wewe na kwa kutafuta radhi zako, na kuomba ninusuru kutokana na hili balaa. Lile jiwe likasogea tena, ule uwazi ukawa hauwaruhusu wale kupita. Na yule watatu sasa anatakiwa na yeye aombe, akasema, ya Rabbi, mimi niliwahi kuajiri wafanyakazi wote, niliwalipa malipo yao, isipokuwa mfanyakazi mmoja tu, yeye aliondoka akaacha ujira wake. Ule ujira mimi nikawa na ukuza na ukuza na uendelezea na ufanyia biashara, mpaka wakapatikana ngamia wengi, wakapatikana ng'ombe wengi, mbuzi wengi, na watumwa wakapatikana kupitia ujira wa yule bwana. Siku isiyokuwa na jina, yule bwana akaja ananiambia, bosi, mimi niliacha amana yangu hapa, naomba unipe amana yangu. Huyu bwana alikuwa haamini kama atapewa. Kisha yule bwana akamzungusha, anasema nikamzungusha yule kijana, nikamwambia, unaona hawa ngamia wote ni wa kwako, ng'ombe wote hawa ni wa kwako, mbuzi wote, watumwa hawa. Yule bwana anasema a, mimi amana niliyoacha kwako haikuwa na ukubwa kiasi hicho, niliacha kiasi kidogo sana. Akamwambia hapana, kile kiwango ulichokiacha mimi nilikizalisha, ikawa ni sababu ya kupatikana ngamia wote hawa, ng'ombe wote hawa, mbuzi wote hawa na watumwa, chukua uondoke. Yule bwana akaswaga wale ngamia wote, mbuzi wote, ng'ombe wote, akaondoka nao. Sasa huyu bwana yumo kwenye pango, anazungumza maneno haya, anasema, ya Rabbi, ikiwa niliyafanya mambo haya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, tunakuomba utunusuru na hili balaa, humu tutakufa na njaa humu. Lile jiwe likasogea, ukapatikana ule uwazi wa kupita. Hawa walimuomba Mwenyezi Mungu kupitia matendo yao mazuri. Sasa hapo ulipo, hebu fanya tathmini, una jambo gani zuri ambalo umefanya kwa ajili ya Mungu, ili kupitia hilo jambo zuri uwe unamuomba Allah akuondoshee matatizo ulionayo. Maka una uwezo wa kusema, ya Rabbi, mimi niliwajengea wazazi wangu nyumba na sehemu ya mshahara wangu nikawa ninawapa, nimefanya hivyo mpaka wameondoka duniani, sikuyafanya hayo isipokuwa kwa kutafuta radhi zako. Kama niliyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, na kuomba niondoshee maradhi nilionayo, nifungulie biashara yangu, nifungulie ndoa yangu, nifungulie milango yangu ya mali. Nani amewahi kukumbuka wema aliofanya kisha akamuomba Allah kupitia wema huo?
Sasa sisi tunaposoma Ahlul Badri tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi tulionayo kuwapenda hawa waliopigana vita vya Badri, kwa kutambua thamani yao na kutambua mchango wao katika dini. Tunamuomba Allah kile kitendo cha kuwapenda na kuwathamini na kutambua mchango wao, minal a'mali saliha, ya Rabbi, ni katika matendo mazuri. Tunakuomba utujibu dua yetu ya Ahlul Badri. Ndio maana Ahlul Badri yenyewe imekuja kwa sigha hizi: Allahumma inna nas'aluka bisayidina Muhammad. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba wewe kwa mapenzi tulionayo juu ya mtume wetu Muhammad. Hivi hapo utakuwa umemwomba mtume? Utakuwa umemwomba mtume hapo? Utakuwa umemwomba Allah. Kisha tunasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna nas'aluka bisayidina Abi Bakar Siddiq al-Muhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba kwa mapenzi tulionayo kwa Sayyidina Abi Bakar Siddiqi. Nani asiyempenda nani Abu Bakar? Nani asiyejua thamani ya Abu Bakar katika dini hii? Nani asiyeutambua mchango wa Abu Bakar katika dini hii? Kule kutambua thamani ya Abu Bakar Siddiqi, kutambua mchango wake Abu Bakar Siddiqi katika dini hii, tunajikurubisha kwa Allah na tunamuomba Allah atujibu dua yetu. Lakini lazima uanze kusema Allahumma inna nas'aluka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba wewe. Mtu akija akakwambia tunawaomba wale waliopigana vita vya Badri na wamekufa, ni muongo huyo, kwa sababu kwanza kitabu chenyewe hakisemi hivyo. Kinasema Allahumma inna nas'aluka bisayidina Abi Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu, wa nas'aluka bisayidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa nas'aluka bisayidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wa nas'aluka bisayidina Ali ibn Abi Talib yani tunamuomba Allah kwa kuwapenda hawa. Hawaombwi hawa. Ndio uzuri wa kituo hiki. Ukimsikia mtu mwingine anasema Ahlul Badri ni ushirikina, mwambie ushirikina unatoka wapi? Ushirikina ni kumuomba asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo Ahlul Badri. Watatajwa wote wale 313, na sisi tutakuwa tukiwatakia radhi kwa kusema radhiyallahu anhu. Kisha watajwa wale waliopigana vita vya Uhudi, na wao kila wakitajwa tutakuwa tukisema radhiyallahu anhu. Sasa dua hii kubwa ya Ahlul Badri tutaifanya tarehe 8 mwezi wa 10. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Lazima tuseme hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taqulanna lishay'in inni fa'ilu dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme kulisemea jambo nitalifanya kesho, sema insha Allah. Wakatazeni wale. Kwa jambo lolote tunapolisema lazima tuseme insha Allah. Usiseme nitafanya mwezi wa 8, sema insha Allah, kwa sababu mambo yote yako katika utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlul Badri tutakayoisoma mwezi wa 10 tarehe 8 itakuwa inahusisha chupa maalum, ambayo hii chupa maalum imezungushiwa aya za Qur'ani na ndani yake kuna vitu 7. Kuna mkunazi, kuna mbaazi, kuna chumvi ya mawe, kuna mdawadawa, kuna msungururu, kuna msaka uchawi, kuna dawa inayoitwa mlinzi. Ndani ya chupa vitu 7 vimo humo. Lakini chupa hii imezungushiwa aya za Qur'an. Aya ya kwanza ni ile inayopatikana katika Suratul Anfal, aya ya 17. Mwenyezi Mungu aliwaambia Waislamu baada ya kuwa vimemalizika vita vya Badri. Sikilizeni, aliwaambia nini? Aliwaambia falam taqtuluhum. Maka Waislamu waliibuka kuwa washindi kwenye vita hivyo. Akawaambia falam taqtuluhum, nyinyi Waislamu hamkuwaua hao washirikina.
Walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, haukutupa ya Muhammad, ulipotupa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Muhammad alitupa nini kwenye vita vya Badri? Vita vilipotaka kuanza, Mtume aliinama kwenye ardhi akachukua mchanga, kisha akasema shahatil wujuhu, akatamka maneno haya, kisha ule mchanga akaurusha upande wa wale washirikina. Tunaambiwa fama baqiya ahadu minhum, hakubakia yoyote miongoni mwao isipokuwa ule mchanga ulimfikia. Ni kiganja kimoja tu cha mchanga, lakini kiliwafikia watu 1000. Wapo ambao mchanga uliingia machoni, kuna wengine mchanga uliingia mdomoni, kuna wengine uliingia puani, nguvu zao zikadhoofika. Zilipodhoofika nguvu zao, Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka. Waislamu wakaibuka kuwa washindi. Kwa hiyo aya hii imeandikwa kwenye ile chupa ambapo ndani yake kuna vile vitu saba nilivyovitaja, lakini pia haya maneno aliyoyatamka Mtume wakati anarusha ule mchanga na yenyewe yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa. Kwa hiyo hii aya inashambulia uadui, na haya maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam yanarudisha uadui kule ulikotoka, yani uadui utoke kwenye mwili wako uende kule ulikotoka. Kwa hiyo ukijiandikisha tu unapatiwa chupa hii, lakini pia unapewa na kadi yako. Na aya nyingine ambayo imeandikwa kwenye chupa hii, sisi wenyewe twafahamu, wakati Mtume anataka kuuawa Maka, Mwenyezi Mungu alipomwamrisha ahamie Madina, alifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutoka nyakati za usiku, wale makafiri wameizunguka nyumba yake na wamechagua vijana mashubabu kweli kweli wenye nguvu, na kila kijana ameshika silaha, wameshaizunguka nyumba ya Mtume. Allah akampa ilhamu Mtume awasomee aya hii huku akiwamwagia mchanga. Ni aya inayopatikana kwenye surati Yasin. Wameizunguka nyumba, Mtume anapita anasema, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana walilala, wale mabwana wakawa hawamuoni Mtume. Mtume anawamwagia mchanga, anapita anakwenda mpaka kwa sahaba wake Saidina Abubakar, wanaanza safari ya kwenda Madina. Wanakuja kushtuka baadaye, wanatazama kwenye vichwa vyao kuna mchanga. Wanawazuoni wenye kufuatilia asrari al-Quran, siri za Qur'ani, wanasema aya hii ikitumika vizuri, adui yako akikuijia ataka kukudhuru hakuoni, na kama anataka kuja kuichezea nyumba yako hawezi kuiona, na huenda akapigwa na usingizi pale, asubuhi watu wakamshuhudia. Ndiyo maana aya hii vile vile na yenyewe imeandikwa ikazungushwa kwenye chupa, chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna chumvi ya mawe, kuna mdawadawa, kuna mlinzi, kuna msaka uchawi, kuna msungururu. Vitu saba vipo humo, na tutakuja kueleza mbaazi unafanya kazi gani, mkunazi unafanya kazi gani, chumvi ya mawe ina kazi gani katika kushambulia uadui, ina kazi gani katika kurudisha uadui, ina kazi gani katika kukinga. Pia tutaelezea mdawadawa unafanya kazi gani, mlinzi unafanya kazi gani na kwa nini umeitwa mlinzi. Lakini pia tutaelezea msaka uchawi unafanya kazi gani endapo utachanganywa na vitu hivi sita. Vitu vipo kwenye chupa, chupa imezungushiwa aya za Qur'an. Kwa hiyo ukijiandikisha tu kwa sadaka shilingi 10,000 unapewa kabisa chupa yako, unapewa na kadi yako. Ukishapewa hii chupa, toka siku hiyo ulopewa, unakwenda kuitia kwenye mto wako, unaweza ukaishonea kabisa, kazi yako ikawa ni kulalia. Na kama si kushonea kwenye mto, utafunga chini ya kitanda chako, sehemu unayoelekezea kichwa chako. Ina kawaida chupa hii ambayo ina vitu hivi saba na aya za Qur'ani Kusachi matatizo yaliyoko kwenye mwili wako, kisha ikisha yasachi inayakusanya na kuyatia ndani ya chupa, ambapo hii chupa siku hiyo ya tarehe 8 unakuja nayo ikiwa na matatizo. Sasa Ahlul Badri itafanya kazi ya kuyaangamiza hayo matatizo, lakini kuyarudisha kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya mwili wako. Kwa hiyo anayehitaji kushughulikia mwili wake akishajiandikisha anapewa chupa moja. Yule ambaye anahitaji kutengeneza nyumba yake au eneo lake la biashara au shamba lake, yule pia anatakiwa ajiandikishe, atapewa chupa 4. Kila chupa itahusika kwenye pembe moja ya nyumba au pembe ya lile eneo lake la biashara au kwenye shamba lake. Hatukusema kwamba kwa kuwa chupa ni nyingi utalipa shilingi 40,000. Hatukusema hivyo. Utalipa 10,000, utapatiwa kwa chupa 4 kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya biashara na kwa ajili ya shamba yako. Unataka vyote viwili, nataka mwili wangu lakini pia ninahitaji na nyumba yangu, utalipa shilingi 20,000. Hii ya mwili utailipia 10,000 na hiyo ya nyumba pia utalipia 10,000, na utapatiwa kadi zote mbili. Lakini la mwisho ambalo nataka kukuelezeni linalohusiana na dua hii ya Ahlul Badri, kwanza itahusika na vichinjwa. Tutachinja ng'ombe watatu, tusemeni inshallah. Lakini pia tutachinja mbuzi, tutachinja kondoo, tutachinja bata, tutachinja kuku, tutachinja njiwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Unachotakiwa wewe ni kuchinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Usichinje kwa ajili ya mzimu, usichinje kwa ajili ya shetani, usichinje kwa ajili ya kutambikia. Chinja kwa ajili ya Allah. Kuchinja kwa ajili ya Allah ni kukusudia sadaka ya kile unachokichinja, sadaka ya dua, wapewe mayatima, mafakiri, wajane, wasiojiweza. Na Mwenyezi Mungu anasema ukiswali na ukachinja, jawabu hili hapa, inna shani'aka huwal abtar, adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe ikawa ibada ya kuchinja inaangamiza uadui, ibada ya kuchinja inamwangamiza adui, ibada ya kuchinja inarejesha uadui. Tukaonelea lazima Ahlul Badri iambatane na sadaka ya kuchinja. Kitabu chenyewe cha Ahlul Badri kina milango 30. Lazima muelewe kina milango na kimepangwa kupitia alfabeti za Kiarabu, alifu b mpaka ye. Kwa hiyo tukifika kwenye b lazima tuchinje bakara ambaye ni ng'ombe. Maanake ng'ombe kwa Kiarabu anaitwa bakara. Kwa hiyo tukifika kwenye b pale lazima ng'ombe akachinjwe, na kuna maneno lazima tutamkishane pale wakati ng'ombe anachinjwa. Na kama ni ng'ombe dume, tukifika kwenye the, kwa sababu ng'ombe dume ni thauru, tutakwenda kumchinja. Lakini kama ni ng'ombe jike, tukifika kwenye be yamaanisha bakara, tunakwenda kumchinja ng'ombe. Lakini Ahlul Badri itasomwa tukifika kwenye kaf, tunakwenda kuchinja kapshu, kondoo. Tukifika kwenye aini tunachinja anzu, mbuzi. Tukifika kwenye dali tunakwenda kuchinja dajaja, kuku jike au dikun au jogoo. Tukifika kwenye he tunakwenda kuchinja hamama, njiwa. Kama ambavyo kwenye be tunaweza tukachinja bakara na batwatun, ng'ombe pamoja na bata. Kwa hiyo kuna sehemu zake za kuchinja, na kila tutakapokuwa tunachinja kuna maneno tutatamkishana, na nikipata fursa hapa nitakuja kuyazungumza ni maneno gani, ni maneno yanayokushawishi wewe ushiriki katika kisomo hiki cha Ahlul Badr. Ahlul Badr ya awamu hii inasomwa kitaalamu sana, na unaweza ukazunguka kumtafuta mtu wa kukusomea ya aina hii na usimpate. Mimi nayazungumza haya Video zinachukua na watu watatazama. Kama atasoma Ahlul Badri ya muundo huu, atakuwa ametazama video kisha akaiga akakopi. Maana kuna baadhi ya watu wanakopi na kupesti. Hamjawahi kuwashuhudia watu wa aina hiyo? Kwa hiyo anafananisha tu, anasikiliza darsa, na sisi tunafanya hivyo pia kwa faida ya watu wengine. Watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni Ahlul Badri ya aina yake. Nitagusia tu kidogo huu mbaazi, kwa nini umewekwa kwenye chupa. Jamani, mbaazi unaitwa mti mkuu, maana una majina mengi sana, na umeitwa hivyo mti mkuu kwa sababu ya matumizi yake mengi. Mbaazi unatumika kwa matumizi mengi sana, ndio maana wanauita kuwa ni mti mkuu. Una matumizi mengi upande wa tiba. Kwanza, mbaazi unatumika kubatilisha uchawi. Mbaazi unatumika kuwafukuza mashetani. Mbaazi unatumika kuondosha hasadi na vijicho. Mbaazi unatumika kukinga mwili. Mbaazi unaweza kutumika kukinga eneo lako la biashara pamoja na shamba. Lakini pia mbaazi unatumiwa na waganga wengi sana kutibu maradhi yanayotokana na uchawi. Na mbaazi una majina mengi. Jina la kwanza unaweza ukauita mbaazi, unaweza ukaita mfichua siri. Unaenda kufichua siri za wachawi, kuwaumbua wachawi, ndio maana mbaazi unaitwa ni mfichua siri. Wengine wanauita mama wa miti, kuna wengine wanaita bibi wa miti, lakini kuna baadhi ya makabila wanauita kalubaraza. Kwa nini umekuwa na majina mengi? Kwa sababu ya kazi zake. Mbaazi, magome yake, muundi wake, majani yake, mbegu zake, hata ule mchanga ulioko kwenye shina lake una matumizi yake upande wa tiba, una matumizi yake katika kushambulia uadui, una matumizi yake katika kurudisha uadui kule ulikotoka. Huu ni mbaazi. Huu mbaazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'taha riayatan khassa, ameupa ulinzi maalumu huu mbaazi. Tena walinzi wenyewe minal jinni, wanatokana na majini, majini ambao ashidau aqwiyau, wenye nguvu na ni wakali kabisa. Yaqumuna fi khidmatiha, majini ambao wanasimama kwa ajili ya kuutumikia ule mti. Mbaazi unaweza ukautumia kumwangusha mtu mbaya ambaye kaja kuichezea nyumba yako. Huu mbaazi huu anaanguka pale pale na watu wanamkuta na anataja kilichomleta mbaazi. Mbaazi ndipo mahala ambapo hata wachawi huwa wanafugia wanyama wao. Wachawi wanafuga wanyama, fisi wanafugwa na wachawi, wachawi wanafuga simba, wachawi wanafuga nyoka. Kwa hiyo sehemu ambayo wanafungia mifugo yao ni kwenye shina la mbaazi. Lakini huu mbaazi ndio sehemu ambayo mchawi anapokwenda kuanga, amechoka, haujafika ule muda wa kurudi nyumbani, anakwenda kupumzika. Anaamini kwamba ndio sehemu salama, hawezi kuonekana. Lakini sisi tunautumia kwa ajili ya mambo mazuri. Ndio maana umewekwa ndani ya chupa, kisha nje kumezungushwa aya za Qur'ani, ili usiende ukafanye kazi tofauti na ile tunayoitaka sisi, kwa sababu hata wachawi na wenyewe huwa wanautumia huu mbaazi. Kwa hiyo hizi aya ndizo zinazouongoza ule mbaazi kufanya kazi ile tunayoitaka sisi. Huu ni mti mmoja tu, sikwambii mkunazi unafanya nini, chumvi ya mawe inafanya nini, mlinzi unafanya nini, msaka uchawi unafanya nini. Na hili la msaka uchawi hili likichanganywa na hivi vitu vingine, ndio tukasema msaka uchawi unasachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaweka humo. Unasachi matatizo yaliyoko kwenye nyumba yako na kuyaweka humo, ambapo tarehe 8 mwezi wa 10 unakuja na zile chupa sasa. Ahlul Badri inafanya kazi ya kuyaangamiza yale matatizo, inafanya kazi ya kurejesha kule yalikotoka, inafanya kazi ya kukinga. Nachokutakeni, jiandikisheni mapema. Ukijiandikisha mapema, hii chupa inakwenda kufanya vizuri zaidi kuliko kungojea zimebaki siku 2-3 ndio unajiandikisha.
Maana tumezoea hivyo. Allah amekupa wasaa, unamiliki shilingi 10,000, njoo ujiandikishe mapema, upewe kabisa kadi yako, upewe na chupa yako, ukaanze kulalia, kaweke kwenye eneo lako la biashara au kwenye nyumba yako, ianze kufanya operation mapema. Matatizo yote yawekwe humo, uje nayo tarehe 8 ili tuje kuyaangamiza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini tukishiriki vyema tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa hiyo tarehe 20 siku ya dua ya jamvi jeupe la Nabii Suleimani ndio tutazindua watu waanze kujiandikisha. Kwa hiyo njoo kabisa na shilingi 10,000 yako ili upate kujiandikisha kushiriki katika dua hiyo ya Ahlul Badr. Pamoja na kwamba tutajiandikisha siku hiyo, lakini lazima ujue Salgado Oil. Haya mafuta ya Salgado yatatolewa siku hiyo kwa sadaka shilingi 10,000. Tena tunaanza kuyazindua tarehe 18 na tarehe 19 na hiyo tarehe 20. Kwa hiyo jua kuna vitu viwili. Kuna mafuta ambayo unatakiwa uchukue, lakini pia kuna zoezi la kujiandikisha. Tulieleza Salgado Oil inaota Mexico, lakini pia Amerika ya Kusini, huku kwetu Afrika Nigeria, lakini ni mafuta ambayo yanakubali kuchanganyika kwenye aina zote za mafuta. Ukichanganya kwenye khardal, ukichanganya kwenye zaituni, yanakubali kabisa. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yanabatilisha uchawi, yanafukuza mashetani, yanang'arisha nyota, yanarejesha mvuto, yanafungua mafundo ya kichawi. Tutaelekezana namna gani inatumika Salgado Oil. Jitahidi upate mafuta haya, yatakusaidia sana. Kama ambavyo nimekuwa nikipokea shukurani nyingi kupitia Miracles Oil, watu wanashukuru, matatizo yao yameondoka, wenye kupata afadhali wamepata afadhali. Kwa hiyo tusichoke jamanini kutumia dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha tutumie dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Nitakachokifanya hivi sasa kabla hatujaingia kwenye dua, kwanza kwa wale ambao wanahitaji kombe ambalo lilitoka Ijumaa lakini wao hawakulipata, tutaleta kombe hapa. Unakuja na shilingi 1,000 yako, kisha unachukua kombe yako, halafu unarejea mahala pako. Kisha baada ya hapo tutapokea sasa zile kadi na tutatoa dawa hizi za bure. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki, kwani yeye ndio waliyo tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.